Bana, naweza nikachukua time hii hapa kukuwishi Happy New Year kwa sababu long time hatujakutana na mshikaji wangu toka mwaka jana mpaka time hii hapa. Ni msimu wa pili huu hapa wa Dawati la Kitaa kupitia 2GENDAH TV. Mwanao mwenyewe Sulley Superior nimesimamia mpango mzima wa Dawati la Kitaa, lakini issue kubwa ambayo nimekuja nayo kwenye msimu huu hapa ni issue tatu tu. Ya kwanza kabisa inafahamika kama The Interview, lakini pia What About Them itakuwa imedili na wanangu wa chuo, tutapiga nao story afu watakuwa wanatuambia kuwa ni issue gani ambazo walikutana nazo chuo, kwa ilikuwa ni ya ajabu, lakini at this time wamechukulia ni issue ya kawaida tu, basi siwe kesi. Lakini time ile pale ya mwishoni mwishoni nitamaliza na the headline, nitakupa story gani ambayo make headline kupitia Instagram, tutamalizana kiivo, basi siwe kesi mshikaji wangu. Dawati la Kitaa Sulley Superior ndo kilanja ambaye nimesimamia, lakini leo kwenye the interview nimesimama na mtu mzima Nchama the Best. Nime move on kutoka kipande cha Ilala mpaka Mbezi Beach, tumekuja kupiga story na mtu mzima Nchama the Best. Basi siwe kesi, endelea tu kunicheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Sulley_Superior25, unamaliza na kuwa vele. Lakini kwa mshikaji wangu ambaye unatamani kuwa bwana time ile pale za what about them tutapigaje story, kuna wanangu ambao wako Mbeya, kuna wanangu ambao wapo Mwanza pia, lakini kuna wanangu ambao wapo Moshi, Arusha na mikoa mingine wanatamani wahusike kwenye Dawati la Kitaa. Wanangu wa vyuo ambao mpo huko, mtaruhusiwa kunitumia short clip, au sio, ambayo ukiwa chuoni kwenu na ukaniambia kuwa bwana sisi tupo kipande cha chuo, lakini issue moja tu mwanangu, mimi nilipofika chuo ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sehemu ni moja tu, nicheki kupitia WhatsApp namba hiyo hapo chini 0652985999, tunamaliza na 0. Ukinitumia hivyo mimi nitafanya good, alafu baadaye baadaye tutakutana kwenye issue nzima ya Dawati la Kitaa. Nimekuja kipande cha Mbezi Beach kupiga story na mtu mzima Nchama, so issue ya kukosa. Tuenzetu ndani, tuanze moja kwa moja kwenye the interview. Bana, kama nilivyokuambia mwanzo kuwa issue nzima ni hii hapa, Dawati la Kitaa, kitaa kitaani kwako, na mipango mizima hii hapa inazidi kusound good kama nilivyokuambia kitime kile pale cha mwanzo. Na issue ambayo nikwambia kuwa the interview leo nitakuwa na mtu mzima Nchama the Best. Huyu jamaa ni msanii ambaye amefanya hit kibao ambazo tumeziona, lakini sehemu ambayo ilitokea ni Super Nyota. By the way, Super Nyota ni sehemu ambayo imewatoa wasanii wengi kama mnavyojua, kuna Young Killer, lakini kuna Head Boy, hao wote wametoka kipande cha Mwanza Mwanza, lakini huyu jamaa alitoka pia kupitia Super Nyota mwaka 2016. Issue moja nilikuwa nataka nijue kuwa wasanii ambao wapo zao kitaani wanategemea sana Super Nyota kuwa ndo kitu ambacho kitawatoa au ni vipi? Niende kwa Nchama mwenyewe atatuambia kuwa Super Nyota ilikuwa vipi na ulikuwa unategemea kuwa Super Nyota ndio itakao kutoa kwenye muziki wako.
Hapana, sikutegemea kwamba Super Nyota itakuja kunitoa kwenye muziki wangu, ila nilikuwa najaribu vitu vingi. Kabla Super Nyota nimekuwa mshindi wa Social Music Freestyle Competition 2012, 2013 pia nikawa mshindi wa freestyle Mwanza nzima. 2014 nikawa mshindi wa SUA Arusha ambao tulichukua baadhi ya mikoa. Kwa hiyo 2015 ikapita, 2016 nikawa Super Nyota. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kila kitu ambacho nilikuwa nakiona ni fursa ambayo naweza nikaitumia na nikahakikisha kwamba na move katika muziki wangu.
Okay. Wewe unavyoona kwa mtazamo wa wasanii ambao wapo zao kitaani bado hawajatoka, unahisi kuwa haya matamasha ambayo kama Super Nyota, SUA yanaweza yakawa yanawafanya wasanii waweze kutoka kupitia muziki wao?
Mimi naweza nikasema kwamba unajua ukiwa unajaribu kila sehemu ndio unaonekana. Kipaji, yani ukiwa ndani mtu aweza akajua kwamba una kipaji. Kwa licha ya kupeleka kazi zako redioni zikawa zinachezwa, pia inabidi ujitokeze kwenye matamasha mbalimbali, watu waangalie na uwezo wako wa performance na vitu kama vile pale. Kwa hiyo kujaribu au kutumia nafasi ambazo zinajitokeza katika jamii, matamasha fulani ama mashindano yanaandaliwa na watu, ni muhimu sana kwa msanii anayejitambua, kwa sababu atahakikisha kwamba anaweza akafanya kitu gani katika muziki wake. Alafu kila siku anakuwa kimawazo.
Okay.
Yeah.
Si tunakufahamu as Nchama, lakini hatujui asili yako. Nchama ni nani na Nchama anafanya issue gani na zile mambo zingine ambazo unaendelea na harakati nazo. Nchama ni nani?
Ukisema Nchama ni the best, yeah? Nchama ni the best, naweza nikasema kwamba Nchama vile vile ni artist ambao nawakilisha mkoa wangu wa Mwanza, nimetokea Mwanza kupitia shindano la Super Nyota 2016. Kwa hiyo ni msanii ambaye anawakilisha kanda ziwa pia kiujumla. Vile vile ninajihusisha hasa na muziki, na mimi napendaga sana shabiki yangu ajue maisha yangu ya muziki, sio maisha yangu binafsi, sababu watu wamenijua mimi kupitia muziki, kwa hiyo ni bora wakaelewa vitu vingi kutokana na muziki.
Mbali na mziki, labda kuna harakati nyingine ambayo unaipiga?
Ndio maana nasema kwamba napenda mtu ajue ninachokifanya kwenye muziki. Yaani hata ukija kuangalia nje, wasanii wengi wanajulikana kwenye muziki kwamba Kendrick ametoa album kadhaa, Kendrick amefanya show kadhaa, lakini hauwezi ukasikia Kendrick anaishi vipi kimaisha yake. Labda ni maisha ya mtaani ambayo mapaparazi wanajaribu kuyafufua, lakini hawezi akatoa katika mtandao. Msanii anajitambua, ndio mimi naweza nikasema anakuwa kama hivi. Kwa hiyo mimi nahakikisha watu wanapenda kazi zangu, wanapenda show zangu, wanapenda kazi yangu kiujumla, muziki ambao naifanya. Lakini naweza nikamwambia mimi naishi vipi, naishi hivi, afu nikamkosesha raha ama nikamkatisha tamaa mtu ambaye ana dreams za kuja kuwa kama mimi.
Unajua kila msanii huwaga anakuwa na role model wake. Kuna mtu ambaye anamtazama. Wewe kibongo bongo ni msanii gani ambaye unamtazama?
Kwa bahati mbaya alifariki, yani aliniinspire shafariki, ameniachia urithi wa knowledge. Hata usawa ukikaba vipi sitogopa kutoa college. Kwa hiyo namaanisha late Albert Mangoya ndo alikuwa aliniinspire mimi kufanya muziki. Kwa hiyo lakini kuja kuangalia kibongo ni late Albert Mangoya. Lakini kwa sasa hivi kwa mtu ambaye aliniinspire ni Kendrick Lamar.
Okay, sawa. Tatizo kubwa kwa wasanii wadogo, wasanii wachanga ambao wapo zao kitaani, waga wanafikiria swala zima la management. Vipi time hii hapa? Una management yoyote?
Ya, mimi na management sasa hivi, lakini kabla sijapata management nilitengeneza njia ya management kuja kuni manage mimi. Najua kabla hata hujamanajiwa inabidi utengeneze njia ya kuja kumenejiwa, sio kutafuta management. Management haikutafuti, yani management hauitafuti, itakutafuta endapo pale utaonesha kitu na wakikiona pia.
Ukiachana na ngoma zako mbili ambazo umewashirikisha masuperstar wakubwa hapa Bongo, kuna ngoma moja ambayo umeamua kuifanya wewe mwenyewe ya wanangu, au sio?
Yeah. Yeah.
Hii ni ngoma ambayo umezungumzia hali fulani hivi ya maisha ya wanao wa kitaani.
True.
Idea ya wanangu ilitokana na nini?
Idea wanangu itoka mtaani kwangu. Kwa sababu mimi nimetokea hood moja inaitwa Bugarika, ni hood ambayo inaongoza kwa wanaisema kwa wauni wengi sana katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo vijana wengi walikata tamaa, ukija kuangalia wanatumia drugs. Kwa hiyo nikabidi nitumie sanaa ambayo Mwenyezi Mungu amenipa nijaribu kuelimisha mtaa wangu, labda naweza kuleta positive change katika jamii yangu. Kwa hiyo wanangu ni ngoma ambayo kabisa inahusu mtaa wangu, pia imekuja kugusa mitaa mingi sana. Sababu ukija kuangalia mtaa wangu sio wangu tu ambao vijana wameharibika, wapo wengi. Ukija kuangalia mitaa mingine umeona ambao sijitambui, lakini naamini nimegusa mitaa mingi. Ukija kuangalia yani Tanzania hata nje ya Tanzania kiujumla.
Nikirudi pale pale kwenye swala zima la ngoma ambazo umezifanya, naona ngoma yako ya kwanza ulimshirikisha mtu mzima Chin Bees.
Yeah.
Ulimpateje Chin Bees na ilikuwa vipi? Mambo yalikuwaje kwenye swala zima la mpaka kumpata Chin?
Naweza nikasema Chin Bees kwanza ilikuwa ni Chin Bees ilikuwa ni ngumu sana kumpata kwa sababu ndio ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza kufika Dar es Salaam na kumtafuta msanii mkubwa kama yule. Lakini bahati nzuri nilikuwa nimesha perform kwenye stage ya Fiesta mwaka ule 2016, kwa hiyo naye alikuwepo pale kwenye show. Kwa hiyo baada ya kumwambia ni fulani, akasema yule dogo alo perform nani kwenye nani Fiesta kama Super Nyota, nikamwambia umefanya track wapi kwa Mr. T? Basi poa, nilimsikilizisha track kama tatu. Kwa hiyo akawa ameipenda kwa muda. Akasema kwa muda inabidi tuifanye. Kwa hiyo akafanya chorus na watu wengi wakaipitisha ikawa ya kwanza kutoka. Lakini kabla kwa muda isikiza track kama tatu. Afu nje ya Chin Bees nilikuwa nimetarget watu watatu, walikuwa ni Jinako pamoja na Belle 9 afu Chin Bees. Kwa hiyo baada Jinako nimekuja kuona watu wengi pia walikuwa wameshamtumia kwa wakati ule. Kwa hiyo ikabidi nimtafute Chin Bees ambaye bado ana moto na ana uwezo wa kufanya kitu kizuri pia.
Ni producer gani ambaye unahisi huwa ukiwa unafanya naye kazi una enjoy na una relax ukiwa unafanya naye kazi?
Maproducer wote ambao wanaelewa hisia zangu, yani ambao nikienda nikamuelezea kwamba mimi nahitaji kufanya kitu kama hichi akanielewa, huwa na enjoy sana. Lakini sina producer ambao nasema kila producer ni mzuri endapo mkielewana na mkafanya kitu kwa ushirikiano.
Umeonekana umemshirikisha mtu mzima Dully Sykes kwenye ngoma yako hiyo iliyopita. Lakini Dully Sykes inaonekana ni msanii fulani hivi ambaye anakuwaga ni mtata kwa wasanii wengine, lakini kwako ni msanii underground, afu ilikuwa rahisi sana kumpata.
Yeah.
Hebu tuambie hizo situation zilikuwa vipi?
Haikuwa rahisi kabisa, yani kati ya mabro ambao lazima ni Dully. Yani mimi baada ya kurekodi kwa muda sasa imeisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 2017. Nimeanza kumtafuta Dully mwezi wa 4 baada ya sababu nilikuwa nataka nirekodi track niwe nazo nyingi zote ambazo tayari zimeisha ili mwaka leo natoa tu track nisihangaike. Kwa hiyo nimekuja kumpata mwezi wa 6. Kwa hiyo yani kila siku nikimpigia simu anachenga. Bahati nzuri alikuwa Sinza, siku moja anampigia akaniambia niko Sinza, uko wapi? Nikamwambia niko studio bro. Kwa hiyo kaja akasikiza mkwaju pale akauelewa, akasema ah, kumbe umenitia biashara kabisa. Mimi nilikuwa nachukulia masiara, nikamwambia ah bro, unaweza kufanya kitu. Kwa hiyo akaingia studio akapiga chorus kali kama ile, ngoma ikatoka na ikaleta impact katika jamii.
Wasanii wengi wanaonekana waga wanapenda kushuti chupa zao nje ya Bongo. Hasa kiupande wako nimeona video zako zote umeshutia hapa hapa nyumbani.
Yeah.
Unalizungumziaje hili swala la wasanii kwenda kushutia nje ya Bongo lakini sio hapa hapa nyumbani?
Mimi naweza nikasema hapa ni mapenzi yao ama fikra zao pia kiujumla. Kuja kuangalia Bongo kuna location kali sana. Hebu mchukulie msanii kama Aslay anashutia Bongo mwa. Tena Temeke ndani ndani hapo anapiga ma viewers milioni 2, milioni 3. Alafu kuna wengine wanashutia South Africa lakini wanapata, yani kuipata ile viewers milioni 1 ni kwa mbinde. Kwa sababu gani? Sisi hatujajengea tu yale mazingira, inabidi tuitangaze nchi yetu. Sababu nchi yetu ina vitu vingi sana vya utalii. Kwa hiyo tukishutia hapa, tukashutia mbuga za wanyama wapi, tukijionyesha katika track zetu inakuja kutuonesha sisi kwamba tuna vivutio vingi ambavyo tunakaribisha wageni, lakini hicho bado hatujakifikiria katika akili zetu. Yeah. Kwa hiyo mimi bado sijafikiria kwenda kushuti nje. Mimi nafikiria kufanya machupa hapa. Kuja kuangalia da kuna location Mwanza yetu ndio na location sasa hivi makali tu. Kwa hiyo nitapiga machupa Mwanza, da wapi, Arusha, mikoa yote ya Tanzania ambayo nikifilm na kufanya video.
Kwa Time hii hapa wasanii wengi wa Bongo huwa wamefocus kwenye album. Vipi wewe kwa upande wako?
Hilo ni lengo kubwa ambalo lipo katika mwaka huu 2018. Yaani mwaka huu 2018 kwa kweli mimi nimejiandaa kufanya vitu vikubwa zaidi, sababu mwaka uliopita nilifanya vitu vikubwa lakini sio vikubwa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi inabidi nifanye vikubwa zaidi, mwaka unaofuata nifanye vikubwa mno. Kwa hiyo nataka ni grow kila siku.
Nataka kugrow pia.
Naam.
Lakini kiupande pia wa kibongobongo tumeona wasanii wengi wamekuwa wakifanya mziki wao kupitia kiki. Vipi kwa upande wako?
Kwa muda nakwambia sihitaji quit kwa skendo, sababu skendo zipo kwa muda. Fuatilia wasanii kama kina Harmorapa sasa hivi wako wapi? Sio muda, yani kwa mimi nataka nafanya kitu ambacho kitafanya niishi kila siku. Kwamba nimetoa ngoma kali, nimefanya show kali, nimefanya vitu vikali kupitia muziki wangu, lakini sio kwamba nimetembea na nani, nimetembea na nani. Mimi hata siku moja siwezi nikaweka wazi mahusiano yangu au mambo yangu ya kifamilia katika muziki wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani na afu si vizuri. Yeah.
Kuna wanangu wapo zao kitaani huko wanafanya issue zao za mziki, lakini bado wakifikiria hustling wanazopitia, mishemishe ambazo wanazifanya mpaka wanafikiria mimi kuna time nitakuja kufika kama Nchama alipofikia. Kuna muuni ambaye amepitia hustling. Ni hustling gani ambazo wewe ushazipitia mpaka kufikia hapa?
Naweza nikasema hustle nyingi sana. Najua ili ufanikiwe. Naweza nikasema ni hustle nyingi sana nimezipitia. Hauwezi kufanikiwa bila challenges. Hustle ni moja ya challenge, naweza nikasema kwamba usipokutana na challenge hauwezi kufanya kitu kizuri na kikaonekana, si ndio? Kwa hiyo naweza nikasema kitu ambacho sitokisahau pia ni unaenda kwa producer, lakini mwisho siku anakuwa anakudharau, akuchukulii kama msanii mkubwa ambaye anakuja. Mimi nakumbuka nilikuwa kwa producer fulani, sio vizuri kumweka wazi. Tunaweza tukafika tunafanya kitu, yani ameniambia njoo tukeshe studio, kwa hiyo nikafika studio, inafika muda wa kazi anaweka movie. Kwa hiyo tunaangalia movie mpaka saa 10, afu mwisho wa siku asubuhi nafika, tutakunywa chai, nitaondoka narudi nyumbani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sitokisahau. Je, nilikuwa nakata tamaa nisingefanya vile vitu. Kwa hiyo hasa pia sometimes unakosa nauli hata za kwenda studio, kipindi kile unatembea kwa mguu mbali mrefu sana, ila lakini unafika studio unafanya kazi. Kwa hiyo nilikutana na hustle nyingi ambazo zilinijenga mimi kama mimi. Pia unakutana na wadau ambao mtu mjui akujui, yani umjui akujui, lakini anakuchukia tu. Umeona, anaweza kukosoa kazi zako. Yaani unakutana mimi hata marafiki ambao nimekaa nao sometimes unakaa nakwambia mwanangu utachana sana utatoboa. Ni rafiki yangu na najua anapolala na kula nini, lakini ananiambia hivyo hutatoboa. Lakini mwisho wa siku nilikuwa nachukua hizo ni challenge ambazo najua hayo hii challenge zinaletwa na Mwenyezi Mungu ili kukujenga wewe, sio kukubomoa. Kwa hiyo ukiwa strong na ukavuka hizo challenge lazima utafikia malengo ambayo unahitaji.
Ikiwa wasanii wengi ambao wana perform fiesta au matamasha mengine makubwa makubwa wamekuwa wanatoa lawama kuhusiana na swala zima la malipo. Kwa upande wako hii ilikuwa vipi?
Mimi naweza nikasema labda alikuwa analaumu kwa upande wake, analalamika kwa upande wake, lakini kwa mimi haikuwa hivyo ambavyo inasemekana. Mimi nimefanya kazi na nimepewa mpunga. Tumeelewana kwamba mimi nitafanya kazi mikoa fulani na nitapewa mpunga. Kwa hiyo nimemaliza nikapata changu, maisha yakaendelea. Alafu kitu kichochote, kitu kingine naweza nikasema kwamba unajua tuko tunafanya, yaani ndio unaingia kwenye industry, usitege, usio unaifikiria sana pesa. Sababu unaenda pia kujitangaza ili kutanua wigo wa mashabiki na mziki wako kiujumla. Kwa hiyo ukifanya, yani kabla hujafanya kazi ukawa unaifikiria hela, huwezi ukafanya vitu vikubwa kabisa. Inabidi ufanye kazi, hela inakuja. Na
Nikupe chance moja tu ya kusema ni msanii gani wa kike ambaye unatamani kwa muda huu ufanye naye kazi.
msanii wa kike natamani kufanya naye kazi kwa kweli, na nampenda sana. Naona juhudi zake, anafanya vizuri sana, anajituma kwenye muziki wake, ni Vanessa Mdee. Vimani kwa kweli amekuwa ni sio Tanzania tu, ni msanii ambaye anaigwa Afrika. Kwa hiyo natamani na wish kufanya naye kazi. Na
Kwa upande wa Afrika Mashariki tunazungumzia nchi tano ambazo tunazizungumzia. Like, inaonekana kuwa mziki wa hip hop ni mziki ambao umedorora kutokana na ile listi ambayo imetokea juzi kati ambao wametajwa wasanii kama AKA, lakini pia kulikuwa na Sarkodie na wasanii wengine ambao wametajwa hip hop. Labda ni kwa nini wewe unahisi ni nini ambacho kinafanya mpaka kiupande wa Afrika Mashariki hatujaonekana?
mimi naweza kusema labda wenzetu labda define kwenye vitu vingi sana. Ukija kuangalia mfano mimi nikichukulia nchi yangu ya Tanzania, hakuna mwana hip hop ambaye ameachia album. Sababu anaangalia pia na kazi, mtu anafanya kazi vipi na anajituma vipi katika muziki wetu. Kwa kweli nikija kuangalia Tanzania tuko chini sana kwenye muziki wa hip hop, lakini muziki wa hip hop ni muziki ambao unaongoza dunia nzima kimauzo, hiyo inajulikana kabisa. Lakini mimi naweza nikasema tupewe nafasi kama wanavyopewa wengine. Watu mtu manage, yani ukija kuangalia mapromota, yani wawekezaji wa muziki wapo radhi kuwekeza kwenye muziki wa kuimba kuliko muziki wa nini? Wa hip hop. Alafu ukija kuangalia kwenye show nyingi, watu wanaofanya vizuri, wanaoperform vizuri, wanateka mashabiki ni muziki wa hip hop. Umeona? Kwa hiyo sasa sijajua hapo tatizo nini, wanaangalia vigezo vipi? Umeona? Ukija kuangalia kama show tunafanya poa kuliko hata watu wanaoimba. Lakini watu wanaoimba wanakuwa mbele kuliko sisi kimpunga.
Umeona?
Yeah. Imezoeleka Nchama ni mtu fulani ambaye anafanya mziki wa kuchana sana. Lakini time hii hapa unaonekana umekuja mpaka kwenye mziki wa trap.
No.
Utastiki moja kwa moja kwenye mziki wa trap au
Kwa kweli mimi ni kinyonga stabiriki. Yaani kwanza hata track ambayo inakuja kufuata watu wa Tanzania kama ni mimi tena. Sasa mimi nimeshaingia kwenye biashara. Kwa hiyo sito stick sana kwenye misingi, eti kusema nifanye misingi ya hip hop ili ya hip hop, hapana. Kuja kuangalia hata Kendrick sometimes anaimba, ana rap. Kwa hiyo sitotoka sana kwenye misingi, lakini sitokaa sana kwenye misingi. Nitahakikisha nafanya muziki mzuri ambao nitamconvince hata mtoto wa kike aendelee kunisikiliza, nitamconvince mtu wa mtaani anisikilize, nitamconvince msela ambaye alikata tamaa na maisha anisikilize, nitamconvince baba, mama na wazee wanisikilize kiujumla. Kwa hiyo nitahakikisha nafanya muziki mzuri ambao utakuwa unagusa nyoyo za kila mtu bila kuleta ubaguzi. Hata nikiandaa show inamaanisha watakuja watu wengi. Kuna wakati nitaperform kwa muda, kuna watu hawaipendi kwa muda. Nikija kuperform tufanye kesho, watu ambao hawaipendi kwa muda wataipenda tufanye kesho. Kuna watu hawaipendi tufanye kesho wala kwa muda, wanapenda wanangu. Kwa hiyo wote ambao watakuwepo kwenye show wataenjoy muziki mzuri kutoka kwangu.
ni kitu gani ambacho tutegemee kizuri kwa muda huu ambao tupo mwaka 2018? Ni kitu gani kizuri ambacho tutegemee kutoka kwa Nchama?
Wategemee tu kazi kali kwa kweli. Nimejipanga kufanya vizuri. Pia kitu ambacho kipo katika akili yangu sasa hivi au mipango yangu pamoja na management yangu ni kuachia album. Kwa hiyo album ya kwa muda tumetengenezea album nani jina kwa muda. Kwa hiyo ina track kali sana mule, nyundo za kutosha. Bado hatujakamilisha baadhi ya track, kwa hiyo tunataka kupambana at least track ziwe kama 15 kwenye album nzima. Kwa hiyo vile vile na ndani ya huu mwaka nimeplan kuachia kazi 5 nje ya album. Kazi 5, kwa hiyo mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo na kabla ya Valentine tutaachia kazi pia. Yeah.
Kuna wanangu ambao wapo zao kitaani wanafikiria wanakupata vipi kupitia mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter.
Instagram natumia Nchama the Best, NCHAMA the Best, I watch gap. Facebook natumia Nchama the Best, Twitter Nchama the Best. Yeah.
Bana, nadhani kwenye issue nzima ya inspiration kitaa tumesanukiana mengi, na wewe mshikaji wangu ambaye ulikuwa zako kitaani umpata madini kupitia mtu mzima Nchama the Best, na tumepata madini mengi pia. Na wewe mshikaji ambaye ulikuwa unatamani kuja kufikia level hizi hapa, so kesi, endelea tu kuicheki hii interview mara kwa mara ili upate madini ya kutosha. Lakini kuna time ile pale ambayo mshikaji wangu ambaye alikuwa anafikiria, ah bwana, mbona kama watoto wa chuo chuo mlikuwa mmetutenga, time yako hii hapa. Tunarudi kipande cha vioni, tunapiga story kwenye issue nzima ya what about them. Tutapiga story kwenye what about them na wanafunzi wa chuo, lakini time hii hapa nimewapa shavu sana wanangu wa DSJ, ndio watapiga story sana kuhusiana na chuo chao na issue gani ambazo ilikuwa wamekutana nazo kupitia za chuo. Lakini nikwambie tu kitu kidogo, tunaenda break fupi, then tukirudi ni moja kwa moja kwenye what about them, lakini siwezi kuondoka hivi hivi. Nchama the Best atatupa akapela yake, then tutarudi.
Yeah, hata haters wakidis, mimi na sura ya mvuto nafahamika. Eti wanafosi pisi wakati wameleta vita pupu. Ni mwendo wa rap na dundika, ni udongo moja na dandu ndo maana na bastika. Inashangaza kuona mkali kapuni, mziki siku hizi ni kiki, sio tena kubuni. Rap katuni, ujuzi ni kutema madini, binadamu ataulinge vipi mwisho yote ni chini, au sio? It's your boy Nchama the Best ya pekee new Cowboy Man Town, rock ndege sishikika juu yanga, au sio? Asante sana wazee.
Bana, mimi naitwa Ruben, ni mwanafunzi wa Dar es Salaam School of Journalism. Kitu ambacho nimekuja kukizoea kwa sasa hivi, lakini mwanzoni nilikuwa nakiona kitu cha ajabu sana. Mimi sijazaliwa Dar, unajua, kwa hiyo kipindi kile niko huko ndo naangalia Dar es Salaam School of Journalism na nasikia, nikawa najua ili jina kubwa, yani unajua kwanza kwa sababu jina la mji Dar es Salaam, alafu chuo chenyewe na chenyewe kinaitwa Dar es Salaam School of Journalism, nikawa najua chuo kikubwa kinoma, yani unajua zile natua mbona kawaida zile, afu madarasa mangapi, yani machache. Ilikuwa ngumu sana mimi kuzoea kwa sababu haikuwa na tofauti na sekondari huko ambako mimi nimesoma. Unaona, kwa sababu nimezoea kuona madarasa machache hivi. Kwa hiyo nikawa najua labda nikija college nitaona vitu vya tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa naviona wakati nasoma sekondari. Hivyo lakini mwisho wa siku nikaja kuzoea, ndo chuo chetu na tunakipenda. Yo man.
Kwa majina naitwa Naluvi Ibrahim. Mara ya kwanza nilipofika chuo kwa kweli kwa sababu nilikuwa sijaelewa kwamba vyuoni kwamba kuna vitu gani na vitu gani, sababu nilivyokuwa kitu ambacho kwangu mimi kimekuwa tofauti, kwa sababu wakati niko level na A level walimu tulikuwa tunaogopa sana, lakini huku chuo hivi naona hata kwenye bata nini, kama inatokea bashi nini, unaweza ukambambia hata mwalimu wako nini, afu safi yani.
Kitu ambacho hicho ndo nilishangaa, lakini sasa hivi BA tu akitokea tu anakata kama unavyokata.
Kwa majina mi naitwa Darren 14. Unajua mi kitu ambacho kilinishtua sana chuo, mi nilikuwa najua kwamba chuo kuna msosi, yani kuna chakula tunapewa kutokana na ile ada yetu mchana nini, asubuhi, jioni. So unajua mi nimetoka nyumbani, mi mtoto wa mama, nimekuja huku hostel afu baadaye ghetto boy. Kwa hiyo mara ya kwanza nakuja chuo, mbona ufiki muda tena tukanywe chai, kwa sababu mimi nilikuwa naiona kantini. Basi nikasema leo ngoja nisikilizie, inawezekana chai hamna. Ikafika muda wa msosi, naona kila mtu akienda pale anatoa hela na vitu kama hivyo hapo. So mi moyoni niliumia kwa sababu niliamini kwamba nikija chuo as the same kama sekondari, kuna muda wa kula, chakula kipo, asubuhi kipo, kwa sababu nilikuja naambiwa nakaa hostel. Kwa hostel pia watu watakuwa wanapika. Kwa hiyo ilinipa sana shida tumbo kuzoea matatizo ya msosi na kuanza kula mandazi ya Bakhresa unajua.
Mimi nafahamika kama Adili Sean Tiger au unaweza ukaniita Adili. Siku ya kwanza unajua nilivyokuja chuo, nilivyokuwa naona mandhari wa chumba nini, unajua nikawa nachukua yasa wa chumba wazungu kabisa, unajua wa DSJ. Alafu dakika ya mwisho kidate nao Waswahili kinyama yani. Yaani Waswahili kiasi kwamba mimi naweza nikawaambia sister zangu kwamba wabadilike, waache mambo ya Kiswahili, umbea umbea mwingi hapa mtaani na kuposopoa.
I think utakuwa umeenjoy kwenye issue nzima ya Back to Them kutoka kwa wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism DSJ. Tumpige nao story na umeona maboko yao ambayo wameongea kuwa ni vitu gani ambavyo walikuwa wanaviona ni vya ajabu at the first time walipofika kipande cha chuo, lakini kipindi kilipopita wakachukulia ni issue za kawaida tu na wakaona fresh, mambo yakawa yanaendelea. Lakini time hii hapa nimerudi kupa the headline, ni story gani ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kuja na story hii hapa, Vanessa Mdee Kigosi, lakini miradi yayo pia watajwa kuwania tuzo nchini Ghana. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Vanessa Mdee ametajwa kuwania tuzo ya The African Prestige Award, yani APA 2017. Vanessa Mdee ametajwa kuwania tuzo hizo katika kipengele cha msanii bora wa kike mwaka 2017 2018, ambapo atachuana na wasanii wengine kama Yemi Alade kutoka nchini Nigeria na wengine wengi, ambapo kipengele hicho kinaitwa Best Female Artist Africa, ambapo tunakutana na mwanadada anafahamika kama Angam kutoka Egypt, lakini kuna Asmae Salim ambaye anatokea nchi ya Libya, lakini kuna Beka ambaye anatokea nchi ya Ghana, lakini kuna Cindy pia ambaye anatokea Congo, lakini kuna Gloria ambaye anatoka Kenya, Op Masike kutoka Zimbabwe, Latifa Tunisia, Gloria Murillo kutoka Kenya, lakini kuna Op Masike kutoka Zimbabwe, Latifa Tunisia, Rira kutoka nchi ya South Africa, pia kuna Leila Aoke kutoka Kenya, lakini kuna Nabila Maani kutoka Morocco, kuna Nancy kutoka Sudani, Souhila Beni kutoka nchi ya Algeria, lakini Vanessa Mdee kutoka Tanzania, Yemi Alade, na pia mdada huyu hapa kutoka nchi ya Ethiopia anafahamika kama Zeritu, anatokea nchi ya Ethiopia. Lakini watu wengine ambao walitangazwa kuwania katika tuzo hizo ni mwigizaji wa filamu Lei Kigosi, Monalisa, King Majuto ambao wametajwa kwenye vipengele vya mwigizaji bora wa kiume, lakini mwigizaji bora wa kike pia mwanadada Monalisa atakuwa anahusika, lakini mchekeshaji bora wa mwaka 2017 barani Afrika mzee mwenyewe King Majuto ambaye time hii hapa kidogo hali yake haiko vizuri, yupo hospitali ya Muhimbili. Lakini wengine ambao wametajwa kuna DJ Sinyorita ambaye atakuwa katika kipengele cha DJ bora wa kike nchini Afrika, lakini pia kuna Millard Ayo kuwa ni blogger bora. Katika blog ambazo zimetajwa, hii hapa ya kwanza anafahamika kama Alia kutoka nchi ya Egypt, lakini kuna Aemau ambaye anatokea nchi ya Ghana, lakini kuna Daniel ambaye anatokea Ethiopia, lakini kuna Gareti ambaye anatokea nchi ya South Africa, lakini kuna Kenya Baz ambao wanatokea nchi ya Kenya pia, lakini kuna Rina Ben ambaye anatokea Tunisia, kuna Linda Ikeja ambaye anatokea nchi ya Nigeria, lakini kuna Mama Kongo Zoe kutokea Kongo na mtu mzima Millard Ayo atakuwa amehusika. Sasa kitu kidogo tu ni kwenda kuwapigia kula wa Tanzania wenzetu mpaka wapate tuzo hii hapa. Nadhani utakuwa umeenjoy na info ambayo nimekupatia time hii hapa, na hii ni The Headline kupitia 2GENDAH TV, dawati la kitaa, Sulley Superior ndo ambaye nimesimamia mpango huu hapa. Issue ndogo tu mshikaji wangu ambaye upo zako kitaani, fanya hivi. Najua utakuwa unasoma chuo alafu unatamani kuwa siku moja uje kusikika au kuonekana katika dawati la kitaa. Issue ni hivi, nitumie voice note ambayo utakuwa unaongelea ni issue gani ambayo kuwa ulifika chuo ukaona hii ni issue ya tofauti, unajua, lakini time hii hapo ukaona ni issue ya kawaida tu. Nadhani umeona maboko kutoka kwa wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ, Dar es Salaam School of Journalism, yani wamezungumzia mambo mengi. Sasa kitu kidogo tu mshikaji wangu, nitumie voice note yako kupitia WhatsApp, lakini issue ni moja tu, isiyo imezidi dakika moja. Ni dakika moja tu zenu unanitumia na picha zako mbili. Taenda moja kwa moja wiki ijayo kupitia dawati la kitaa ya wiki inayokuja. Sasa kitu kidogo tu mshikaji wangu, endelea kunicheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Suley_Spilia25. Tukutane tena next week, tutapiga story mobu na mambo yatazidi kuendelea.